Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, ndugu yangu Desai ambao ndio owner wa Dofwork, lakini vile ndio franchise wa nini wa KFC, wafanyakazi wa TRC, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini waheshimiwa waandishi wa habari, Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kwa kupata siku ya leo au kutupa siku ya leo tukakutana hapa. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, tukushukuru wewe kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mgahawa huu. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka, ulinipigia simu ukaniambia kuna mwekezaji, naomba umsikilize. Na Mheshimiwa Waziri alitoka ofisini kwako akaja straight kwangu, na alipokuja kunieleza ndugu yangu Desai, kwangu ilikuwa ni rahisi sana, na nafikiri siku hiyo tulifanya uamuzi. Niliwaita maengineer wangu tukaja hapa na watu wa real estate, tukaja hapa na decision ifanyika siku hiyo, Mheshimiwa Waziri. Na kulikuwa na sababu mbili muhimu sana. Ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, KFC ni brand kubwa sana. Kwenye wale ambao wametembea tembea kwenye high street huwezi ukaiona kila mahala. Kwa hiyo inapokuja kwetu brandi kama hii, kwetu ni heshima kubwa, lakini ina enhance experience ya hili jengo letu. Watu wanapokuja wanaojua, lakini so unaweza ukaona jambo usilijue, lakini watu wanaojua wakikuta kitu kama hiki wanaona value iliyoko hapa. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Waziri, haikuwa shida sana ku make decision ndani ya masaa kwamba hawa watu wapewe na waanze kufanya installation ya system zao. KFC is more than mkahawa. Sasa tunaona kwa nje mkahawa, lakini the system. Na ukiingia kule ndani, Mheshimiwa Waziri, nafikiri tumetembelea, kuko tofauti. Mheshimiwa Waziri, nimebahatika kufanya kazi McDonald's kwa miaka miwili wakati nasoma. Kwa hiyo najua kidogo. Na Mheshimiwa Waziri umetusimulia kwamba ndio umefanya McDonald's. Ya, kwa tuna experience naye vitu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kitu ambacho mimi nimekifurahia sana Mheshimiwa Waziri, tulipoanza ujenzi Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri mimi nilikuwa mkurugenzi, wewe ulikuwa bosi wangu, kaanza ujenzi from scratch. Na kulikuwa na thinking nyingi sana. Watu unajua wanaweza kanaona tu majengo yanatokea, wasione kwamba it took a lot of thinking na energy ya kusema tufanye kitu cha namna hii. Na haya yote Mheshimiwa Waziri yalikuwa ni maelekezo yako kwamba tujenge reli ambayo kidogo itakuwa ni aina yake, ikijumuisha mambo mengi, kubadilisha mambo ya spidi, umeme. Before original haikuwa original hiyo, original thinking haikuwa hiyo, au study za mwanzo hazikuwa hivyo, wala study za mwanzo hazikuwa na station kubwa kama hizi. Study za mwanzo zilikuwa na station ndogo sana, pengine as good as na ile pale ya MGR. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa uongozi wako na kwa maelekezo yako uliyotupa, tumekuja na kitu kikubwa kama hiki. Si kitu normal kwa Tanzania kwamba mnakuwa na station ambayo is as good as close to a shopping mall. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, haya yanayotokea na sisi tunafurahi sana kuyaona kwamba yameanzia huko Mheshimiwa Waziri, chini ya uongozi wako na maelekezo yako. Thinking behind, Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka wakati ule, ni kwamba tunapotengeneza station kama hivi, it should not be just a station, it has to be a business center. Yaani watu wasiwepo tu kwa sababu kuna treni pale inasubiria kubeba watu. Tungetaka kwamba whether kuna treni, haipo treni, watu wanafanya transaction. Najua kuna mabenki watakuja hapa, tulishawapa maeneo ya kuja kuweka mabenki, lakini tuna maduka mengine madogo madogo, tuna mini supermarket. Lakini idea, Mheshimiwa Waziri, kama maelekezo yako ya mwanzo tulipokuwa tume idea kabla ya ujenzi, Ilikuwa ni kwamba stesheni zetu ziwe sehemu za kufanya biashara, not just a train station, ambalo tuna Mheshimiwa Waziri, haya ndio matokeo yake. Kwa Mheshimiwa Waziri, nirudie tena, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mgahawa. Najua kuna maduka mengi, lakini kuna speciality ya hii kitu. Kama nilivyosema, is a big brand, na sisi kuipokea ni heshima kubwa na inatupa value, kuongeza value katika jengo letu. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Shukrani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, mbunge na waziri wa uchukuzi, ndugu yangu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa TRC. Napenda kutambua uwepo wa mwenyeji wetu ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa DOAX na meneja wa masoko. Napenda kutambua uwepo wa wageni wote waalikwa, waandishi wa habari na bibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye alitamani kushiriki pamoja nawe kwenye uzinduzi wa KFC hapa katika jengo hili muhimu la kihistoria. Hivyo naomba uridhie, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimwakilishe mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nitumie nafasi kumshukuru Mungu wetu kwa afya njema, lakini tukushukuru wewe ambaye ulipewa mwaliko na ukaridhia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua majukumu ambayo unayo, lakini tunatambua zoezi la shughuli za bunge ambazo zinaendelea Dodoma katika kipindi hiki. Kwetu sisi tunakushukuru wana Dar es Salaam na ndugu zangu wa KFC kwa kuacha majukumu yako, kuona hii ni sehemu ya majukumu yako kushiriki pamoja nasi. Tunatambua ni heshima kubwa ambao umetuheshimisha wana Dar es Salaam. Lakini kwetu sisi ndugu zako, Mheshimiwa Waziri, unatutia moyo kwa sababu hawa wawekezaji wanapokuja kwenye wilaya na mikoa yetu, wanapotamani kupata viongozi na viongozi wakaitika kuja, hivyo tuna kila sababu ya kukushukuru. Umewaheshimisha sana, lakini pia umeipa uzito zoezi hili, lakini uzito kwa wawekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, KFC ziko duniani, tofauti na wale mamalishe wetu. Leo hii tukio hili dunia nzima linaenda kuona. Umeipa heshima tukio hili la leo linazinduliwa na waziri. Wana Dar es Salaam, wana Ilala, tunakushukuru. Unawapa nguvu wawekezaji wengine kwamba hata wakija wao kuwekeza, viongozi wa serikali wanaheshimu na wao kushiriki. Tunasema asante sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema wewe pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye aliona wewe unafaa kwenye hilo zoezi. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba yangu na mkuu wa mkoa tumshukuru mtendaji mkuu wa TRC ndugu yetu Kadogosa. Alikuwa anaeleza hapa maono, lakini amekuwa mtu mwepesi na mchangamfu wa kuwapokea wawekezaji. Kwa hali ya kawaida angekuwa mtu mwingine angesema haya masuala ya kupika pika ndani ya jengo lako mimi hapana. Lakini amekuwa mwepesi, ametoa ushirikiano mkubwa. Tunamshukuru mbele yako kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Lakini tukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa huduma. Wana Dar es Salaam siku hizi Dodoma sio kazi, kwenda Dodoma si kazi. Kazi tu ni kutualika kwenda Dodoma. Tupelekee shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea SGR ambayo leo hii unamwambia mtu Dodoma wala hahangaiki, anakata tiketi ndani ya masaa mawili matatu yuko Dodoma.
Tunajisikia faraja zaidi na KFC wako hapa. Leo hii hata ukiambiwa unatakiwa kwenda Dodoma, huhangaiki mahala ya chakula utapata wapi. Una uhakika nikienda stesheni napata chakula cha uhakika. Na bahati nzuri ndugu zetu hawa wa KFC wana chakula chao ni vyakula bora na vina ladha na ni standard kwa bei ile ile utakayoiona Mlimani City, utakayoiona wapi, lakini kwa bei ile ile. Hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Lakini tumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi kwa kuamua kuja kuwekeza hapa. Kwetu sisi wana Dar es Salaam na wana Ilala, tunaona amethamini idadi ya vijana wetu wanaomaliza vyuo, wanaomaliza kwenye taasisi mbalimbali, lakini wale wabobezi kwanza wanapata elimu, lakini pia ajira. Hapa kuna dada zangu nimeona huko ndani huko wengi wamepata ajira. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa najiuliza kama hawa dada zangu wasingekuwepo hali ingekuwaje? Hivyo tunatumia nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini kwetu sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Unajua unapoiona KFC Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaona Ulaya. Ukienda Ulaya basi ndio unaona KFC, KFC, KFC. Ukiona na Dar es Salaam na Ilala, maana yake unajua Ilala kumbe imeendelea, Dar es Salaam mambo yamefanyaje? Yameendelea. Hapo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, maana yake hata wageni. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka siku moja nilienda huko India. Sasa kila hoteli ninayokwenda kula pilipili, kila nikienda pilipili. Sasa nikawa naambia wenzangu, mimi bwana naenda kila mara pilipili, kila mara pilipili, hata tumboni huku naanza kusikia kama kuna nini, kuna pilipili. Nikipiga chafya nahisi kama pilipili. Sasa wakati natembea nikaona KFC, nilipoona nikaingia nikala, nikaona chakula standard kina ladha. Na nilipoona hapa kwamba kumbe kuna wageni watakapokuwa wanasafiri na treni yetu hii ya kisasa bila kupata mashaka, wakija hapa wanapata chakula cha uhakika. Hivyo wana Dar es Salaam, wana Ilala, tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kitendo cha kuja kufungua hapa. Basi baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba Mheshimiwa Waziri tusimamishe uongee pamoja nasi na maelekezo yako, siko tayari kutoa ushirikiano kwa ndugu zetu. Karibu sana.
Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya Ilala, ambaye kwa leo unamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Ndugu Vikram Desai, mkurugenzi mkuu wa Dove Works Limited, Ndugu Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, wafanyakazi wa TRC pamoja na wafanyakazi wa KFC mlioko hapa, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Na mimi nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyoanza wenzangu, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa katika hafla yetu hii muhimu ya uzinduzi wa restaurant ya KFC katika station ya SGR ya Magufuli, Dar es Salaam. Pia napenda sana kushukuru uongozi wa Dove Works Limited ambao ni kampuni inayomiliki na kuendesha franchise za KFC na Pizza Hut nchini Tanzania. Vile vile DWL ni mmiliki wa mikahawa ya Bao Cafe and Express kwa kunialika ili niweze na mimi kushiriki katika hafla hii muhimu na ya kihistoria. Tunakushukuru sana. Viongozi wenzangu, wageni waalikwa na mabibi na mabwana, kufunguliwa kwa mkahawa huu pamoja na mambo mengine ni matokeo chanya ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufuatilia kukamilika kwa miundombinu ya mradi wa SGR lot namba 1 namba 2 na kuanza kutoa huduma za usafiri na usafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Tunamshukuru na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na mzuri ya uwekezaji huu ambao Watanzania tumeanza kuona matunda yake, ikiwepo pamoja na fursa mbalimbali za ajira katika majengo ya SGR kama tunavyoshuhudia leo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kufunguliwa kwa mkahawa huu wa 11 wa KFC katika stesheni ya SGR Magufuli hapa Dar es Salaam, KFC imetoa fursa mpya za ajira kwa Watanzania, hasa kwa vijana. Nimejulishwa kuwa kampuni hii inaajiri na kutoa mafunzo kwa Watanzania zaidi ya 800, ikiwapa ujuzi muhimu katika ukarimu, huduma ya chakula, usalama wa chakula na usimamizi bora wa chakula. Kwa niaba ya serikali tunakupongeza sana kwa kutayarisha ajira hizo. Kupitia programu zao za mafunzo, KFC hutoa fursa za ukuaji wa muda mrefu kwa wafanyakazi wao. Wanakuwa na clear plan for development their staffs. Kwa vile kwa hili pia ninawapongeza sana na hongereni sana. Uwepo kwa KFC katika maeneo muhimu ya usafiri kama SGR unaimarisha shughuli za kiuchumi na kutoa ajira thabiti na fursa za kujenga ujuzi kwa vijana wetu wa Kitanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefahamishwa kwamba KFC pia inafanya shughuli za uhamasishaji wa matumizi ya bidhaa za ndani na ukuaji wa kiuchumi. KFC inajitolea kuendesha mipango ya kuhamasisha matumizi ya malighafi na vifaa vya ndani, kuunga mkono wasambazaji wa Kitanzania. Na hili ni muhimu sana kwa sababu hatutaki kuona chakula kinachopikwa kwenye mikahawa yetu asilimia kubwa kinatoka nje ya nchi. Kwa hili ninawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kampuni hii inafanya kazi kwa ukaribu na kampuni za ndani ili kuhakikisha bidhaa za kiwango cha hali ya juu zinapatikana, ikiwa ni pamoja na kuku, mboga mboga, vifungishio na hivi karibuni wameanza kutumia ketchup ambayo inazalishwa na nyanya zetu kupitia kiwanda kilichopo huko Iringa kinachojulikana kama Dabaga. Hongereni sana bwana. Ingalikuwa jambo la kuchekesha na jambo la aibu kwamba kuku tunaotumia wanatoka nje. Yaani viazi vya Ulaya vinavyotumika vinatoka nje. Ingelikuwa hata hizo tomato sauce zinatoka nje, ni aibu. Lakini tunashukuru kwa kuliona hilo, mmeamua kwa dhati kwamba mnafanya kazi na wafanyakazi wengine wa Tanzania na wafanyabiashara wengine, na sasa product zote zinazotumika katika kutengeneza chakula za KFC asilimia kubwa kinatoka nchini Tanzania. Hongereni sana kwa kuja na mtazamo huo. Matumizi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kunachangia sekta ya kilimo na viwanda vya Tanzania na kutoa fursa zaidi za ajira za moja kwa moja kwa Watanzania. Kuwekeza katika mnyororo wa usambazaji wa ndani kunalingana na maoni ya serikali ya kujitegemea kiuchumi na uendelevu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba mradi huu wa usafiri na usafirishaji wa reli ya SGR ni chachu ya ukuaji wa fursa za kibiashara hapa nchini. Kwa kuzinduliwa kwa mkahawa huu wa KFC katika station ya Magufuli, wasafiri sasa wana fursa ya kupata chakula chenye hadhi ya kimataifa, chenye ladha bora, kuchangamsha na kuboresha usafiri kwa ujumla. Uwepo wa chapa ya kimataifa kama KFC katika vituo muhimu vya usafiri unaonesha imani ya wawekezaji katika mustakabali wa kiuchumi wa nchi yetu. Uwekezaji tunaoendelea katika miundombinu na ushirikiano wa kibiashara kati ya njia kando ya njia ya SGR utaendesha ukuaji wa uchumi, utalii na uundaji au ukuzaji wa ajira katika nchi yetu. Baada ya maelezo hayo, sasa nina maelekezo mawili.
Kwanza, kwa upande wa TRC, bado tunaamini kuna fursa nyingi. Kazi yetu ya kwanza ni kutoa conducive environment, mazingira ambayo yanawavutia wawekezaji. Hapa umeeleza jambo zuri sana. Alipokuja Bwana Desai hapa kutaka kuwekeza, hukuchukua muda mrefu, ifanye maamuzi sahihi kwa muda sahihi, na leo matokeo chanya yanaonekana. Hilo la kwanza. La pili, bado tunaamini iko fursa kwa mikahawa na vioski vya chakula kuja kufanya kazi hapa. Bado iko fursa. Nendeni mkakae na watu wengine ili biashara hiyo izidi. Eneo la tatu ambalo nataka tulifanyie kazi, maduka ya vitu vidogo vidogo, yani convenience stores. Kwa nini tunasema hivyo? Wasafiri mara nyingi hukumbuka mahitaji yao dakika za mwisho. Kwa mfano vinywaji, dawa za haraka haraka na vitu vidogo vidogo. Sasa mkiweka hivyo maduka, mkiwa na pharmacy na maduka mengine madogo madogo, pia hiyo italeta fursa kwetu sisi kama TRC, pia italeta hamasa kwa wasafiri wetu. Pia tafuteni watu ambao wataleta maduka ya zawadi na bidhaa za kumbukumbu. Kuna watu wengine wageni tu wametoka huko, wanatoka hapa, wametoka Dodoma, wanakuja hapa alafu enda kupanda ndege. Mkiweka maduka ambayo yanauza vitu hivi vya kumbukumbu, then wageni hao watachukua kumbukumbu, wataenda airport, wataendelea na maisha yao. Pia ni muhimu sana. Halafu tunataka kuona huduma za fedha zinakuwa nyingi. Tunataka kuona ATMs hapa karibuni za benki zote. Tunataka tuone watoa huduma mbalimbali wa fedha wako hapa, kwa sababu watu wanakuja hapa wanataka kufanya miamala yao dakika ya mwisho. Kwa vile tukiweka facility hizo hizo, facility kama hizo zitachangia sana mapato ya TRC, na pia tutatoa huduma ambayo inaendana na wakati kwa wateja wetu. Na mwisho pengine pia tunataka tuone maduka ya huduma ya teknolojia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu wasafiri wengi sasa hivi wanakuja hapa, wengine wanataka kununua simu, wengine wamesahau chaji zao. Hatutaki wasahau nyumbani, lakini ikitokea lazima mtu apate fursa ya kufanya mambo kama hayo kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa KFC, maelekezo yangu haya, my instruction to KFC. Today you have started the business here in Dar es Salaam. Dar es Salaam na Dodoma hakuna tofauti, kwa sababu number of passengers wanaotoka hapa kwenda Dodoma ndio hao hao wanakwenda Dodoma na wanatoka kule wanakuja hapa. Kwa vile it doesn't make sense kufanya au kufungua store hapa ukaisahau Dodoma. Your second priority, I want you to go to Dodoma. There is a business. Case study uliyofanya hapa, there is no, the number it will give the same in Dodoma. Pengine Dodoma itakuwa more interesting kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam there is a lot of KFC here, but Dodoma, I'm not sure because mimi simlagi sana KFC siku hizi. I do, maybe this will be the first one, I guess. Si ndio? Itakuwa ya kwanza KFC. Kwa vile our second move now tutakuwa Dodoma, na nakuahidi ikienda Dodoma na mimi nitakuja. Kama nilipofika hapa Dodoma nitakwenda. That is the second move. Our third move will be JK Station Morogoro. Case study ya Dodoma na Dar es Salaam itakuwa tofauti na Morogoro. Let's be honest. Number of business au case study ya Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam itakuwa tofauti. I'm sure case study ya Morogoro kidogo itakuwa weak kulinganisha Dar es Salaam na Dodoma. Kwa vile TRC wataangalia all conducive environment ambazo wata create kufanya kazi na kule. Kwa sababu business usiangalie miaka miwili, uangalie long term. That is how you can do a business. Nafikiri Masanja hivi note down. Environment za Morogoro will be different from Dar es Salaam. Tofauti kabisa. Kwa vile mfanye kazi, lakini tunataka KFC na hiyo inaingia Morogoro. Lakini sio KFC tu, tunataka restaurant nyingine zote muhimu ziende kwenye station zote Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Mwisho kabisa, baada ya maelezo hayo ya pande mbili ya TRC na KFC, Then mwisho kabisa niwahakikishie wadau wote kuwa Wizara ya Uchukuzi itaendelea kuunga mkono jitihada hizi za kuendeleza na kuboresha miundombinu na huduma za usafirishaji kwa manufaa ya nchi yetu na nchi za jirani. Baada ya kuyasema maneno hayo machache, sasa ninapenda kutamka kwamba mgahawa wa KFC uliopo hapa station ya SGR ya John Pombe Magufuli Dar es Salaam umefunguliwa rasmi.
Makofi tafadhali, makofi mengi tafadhali. Makofi mengi tafadhali.
Asanteni sana. Asanteni sana. Najua kila mtu leo ana hela, nendeni mkaenjoy chakula cha KFC. There is no free lunch. There is no free lunch. I know you have a good big pocket. Go and enjoy the KFC food. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, makofi mengi tafadhali DJ. Asante sana. Shukrani sana. Kabla ya kuketi, mgeni rasmi, kabla ya kuketi kuna ombi moja. Kabla ya kuketi pamoja na meza kuu, Profesa, kuna sehemu ya kuweka oda pale, watakuonyesha mambo ya kidijitali. Mnaweza mkaongozana na meza kuu, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya picha za pamoja. Kwa hiyo